Day 2 News.
We enlighten the dark side. Ni saa 5:30 usiku wa tarehe 14 Machi 2018. Nipo Kinondoni vijana jijini Dar es Salaam katika kituo cha daladala jirani kilichopo mtaa wa Kasaba, jirani na kibaruani kwangu. Nasubiri usafiri niweze kurudi nyumbani ninakoishi, maeneo ya Kachube Road, Kijitonyama, mkabala na Makumbusho. Madereva wa pikipiki maarufu kama bodaboda wa eneo hilo wananizongazonga na kunishawishi nitumie usafiri wao. Hakuna daladala tena mida hii blaza, twenzetu. Kwani unaelekea wapi? Naenda Makumbusho, ni shilingi ngapi? Nawauliza. Buku 3 tu, anajibu mmojawapo wa madereva bodaboda, huku mwingine akidakia, mimi nitakupeleka kwa buku 2,500 tu blaza. Kabla sijajibu chochote, naiona daladala yenye maandishi Makumbusho stesheni ikiegesha kituoni. Nami kwa haraka naingia ndani. Viti vyote vimejaa. Abiria kadhaa wamesimama nami naungana nao. Nashikilia bomba na safari inaanza kwangu huku ikiendelea kwa wengine. Daladala inapofika maeneo ya Mwananyamala A, kituo cha Komakoma, abiria wengi wanashuka na hatimaye viti viwili vinabaki wazi. Kimoja kipo nyuma kabisa na kingine kipo pembeni yangu kushoto, kama hatua mbili tu kukifikia. Naamua kwenda kuketi kiti kilicho karibu yangu eneo la dirishani. Nikiwa na uchovu wa akili na mwili baada ya pirikapirika za siku nzima, ninatoa simu janja yangu, yani smartphone, ili niweze kuperuzi na kujisomea mambo mbalimbali yanayoendelea. Muda huu imeshatimu saa 5:40 usiku. Nawasiliana na rafiki yangu mmoja anayenijuza kuhusu muda na mahali pa sherehe ya kuzaliwa ya rafiki yetu mmoja ambaye tulikubaliana tungehudhuria kesho yake. Baadaye naingia katika mtandao wangu wa kijamii wa WhatsApp na kukutana na taarifa kuwa timu ninayoshabikia barani Ulaya, Chelsea the Blues, imeshafungwa mabao 2-0 na Barcelona. Kipindi cha kwanza kimemalizika na sasa timu zipo mapumziko. Habari mbaya iliyoje kwangu. Kwa kawaida mimi ni shabiki mkubwa wa mpira na ilikuwa bahati mbaya sana kwa siku hii mimi kutokuwa maeneo ya kuonyesha mpira maarufu kama kibanda umiza nikitazama mpira. Daladala ikiwa katika eneo la Mwananyamala kwa Mama Zakaria karibu na msikiti inapunguza mwendo sana kutokana na tuta kubwa iliyopo barabarani. Mimi nikiwa naendelea kuperuzi mitandaoni, ghafla nahisi kama kuna mtu yupo dirishani kwangu. Ninaponyanyua macho kutazama, la haula, tayari nimeporwa simu yangu kupitia dirishani. Kijana aliyenipora anatimka mbio huku abiria kwenye gari wakipiga yowe, mwizi huyo, mwizi! Namuona kijana huyo aliyevalia fulana ya bluu yenye mistari ya rangi nyeupe akitimka huku akifuatwa nyuma na mwenzake mmoja. Dereva anasimamisha gari na ghafilika na kutaka kushuka nimfuatilie kijana huyo. Hata hivyo dereva na kondakta wananizuia. Huwezi kumpata huyo, na ukimfuata huko unapokimbilia unaweza ukajikuta unaenda kuibiwa vitu vingine ulivyo navyo, anasema dereva wa daladala. Wakati huu nina fedha shilingi 50,000 mfukoni na begi lenye kompyuta mpakato. Kondakta ananishauri nipeleke kwanza vitu nyumbani kisha nimfuate dereva wa pikipiki wa eneo hilo, kisha tukawaulize wafanyabiashara wenye maduka na vibanda vya chipsi katika eneo hilo ambalo niliporwa, na kisha kijana akitimka mbele yao. Wale wanaofanya biashara pale wanamfahamu aliyekupora, ingawa hawakuhangaika kumkimbiza. Ila ukienda kwa upole utawauliza watakutajia, anasema kondakta. Wananishusha Makumbusho na ninachukua bodaboda inayonipeleka mpaka nyumbani. Naweka vitu na begi na kumwelekeza dereva nirejeshe eneo la tukio. Tunafika na kumuuliza mmoja kati ya wafanyabiashara ambaye haraka anasema hajui jina la kibaka aliyenipora, lakini ananitajia jina la kibaka aliyekimbia pamoja na kibaka aliyenipora. Wewe si ndio umeibiwa kwenye tuta ukiwa kwenye daladala? Mtafute huyo kijana niliyekwambia. Hata akikataa mpeleke polisi, atakupa simu yako. Ananiambia kuwa mporaji ni mgeni kutoka Tandika, lakini aliletwa kupora kwa niaba ya kibaka mwenyeji wa pale pale Mwananyamala kwa Mama Zakaria. Kumbe ule ni mchezo. Kibaka wa Tandika anaalikwa na kibaka wa Mwananyamala ili akapore Mwananyamala. Kwa sababu ni mgeni eneo hilo, itasaidia wenyeji wasimtambue mporaji. Vivyo hivyo kwa Mwananyamala, naye hualika kwenda kupora Tandika, ambako hatambuliki kiurahisi na wenyeji wa kule. Kumbuka wakati napewa taarifa hizi na wasamaria wema katika eneo nililoporwa, ilikuwa ni usiku mnene tayari. Dereva bodaboda aliyenipeleka pale ananishauri kuwa kwa kuwa ni usiku sana nisiende kituo cha polisi, badala yake niende kesho yake asubuhi sana. Ninatii ushauri wake na kufanya hivyo. Kesho yake saa 3 asubuhi tayari nipo kituo cha polisi kilicho jirani na eneo la Mwananyamala kwa Mama Zakaria, kinachoitwa Minazini kama nakumbuka vyema nadhani. Nahitaji kuripoti tukio la kuporwa simu Mwananyamala kwa Mama Zakaria katika tuta la msikiti. Askari ananijibu kuwa karatasi za kuandika maelezo za polisi zimeisha, hivyo natakiwa kwenda kutoa kopi katika stationery iliyopo eneo la jirani na kituo hicho. Ninakubali. Ananipa karatasi moja na kuniambia Ukitoa nyingi zaidi tutafurahi. Natabasamu kwa kujilazimisha na kumwambia sawa mkuu. Natoa nakala 5 za fomu ya kuandika maelezo polisi na kurudi nazo polisi. Naandika maelezo ya tukio la kuibiwa na kumtaja mtuhumiwa ambaye nilitajiwa na muuza duka lililo kando mwa barabara ambapo niliporwa simu. Napewa karatasi ndogo ya RB yenye maneno MNZ mkwaju RB mkwaju 120 wizi toka Maungoni. Namuuliza askari, wizi kutoka Maungoni ni nini? Ananijibu kuwa tukio la kupora kitu nilichokuwa nacho mkononi kama ilivyonitokea mimi ndilo huitwa wizi kutoka Maungoni. Askari anamalizia kuandika maelezo yangu na ananipa niyasome na kuyasaini. Askari yule akaniuliza, una hela kidogo hapo? Namwambia kama kiasi gani? Anasema hata 20,000 tu. Namjibu ninayo, ni ya nini? Nauliza kwa shauku. Askari yule anatabasamu na kunijibu, tutakodi bajaji twende kumfuata huyo mtuhumiwa. Askari anapiga simu kwa mkuu wa sungusungu wa eneo hilo, anamuuliza kama anamjua kijana niliyemtaja. Naye kwa haraka anasema namjua, kamanda wa sungusungu wa Mwananyamala kwa Mama Zakaria. Anaambiwa basi afike kituo cha polisi haraka. Wakati huo askari anatoka nje ya kituo na kusimamisha bajaji iliyopita jirani na kumwambia dereva kuwa tusubiri hapa, kuna sehemu inabidi twende. Anapofika kamanda wa sungusungu, tunaanza safari ya kumsaka mwizi ndani ya mitaa na vichochoro vya Mwananyamala kwa Mama Zakaria. Mkuu wa sungusungu anatuongoza kupita katika vichochoro na kona mbalimbali kwa sababu yeye anajua mpaka nyumbani kwa yule kibaka tuliyetajiwa jina. Si mbali sana, ni kama dakika 6 au 8 tu. Tunafika, tunashuka kwenye bajaji, tupo mimi, mkuu wa sungusungu na askari polisi. Wananiambia nibaki nje na wao wanaingia ndani kwa spidi kubwa kwa mtindo wa uvamizi ndani ya ile nyumba ya familia ya mtuhumiwa. Ni nyumba ya kupanga yenye korido katikati na vyumba vya kuishi kutoka kulia na kushoto. Wanaingia ndani vyumba kwa vyumba na kumsaka kijana yule kuona kama yupo. Wanamkosa. Hayupo pale kwa wakati ule, lakini mama mzazi wa kijana yule yupo, anasema mwanae hajarudi nyumbani tangu alipoondoka usiku wa jana. Wapangaji wote na familia yule kijana wanatolewa nje na kusomewa tuhuma za kijana yule. Mnamuona huyu kijana? Wote wananiangalia mimi na kujibu, ndiyo. Huyu ameibiwa simu jana usiku na aliyeiba ni mtoto wenu na mwenzake aliyekuja kutoka Tandika. Sasa hatuhitaji stori nyingi. Sasa hivi ni saa 4 asubuhi. Ikifika saa 10 jioni hiyo simu aliyoiba hajaileta kituoni yeye mwenyewe, tutakuja kumbeba mama yake hapa kwa sababu anajua kuwa mtoto wake ni mwizi ila hajawahi kuja polisi kuripoti. Askari tuliambatana naye anatoa tamko. Wapangaji wale wengi wakiwa ni wanawake wanapigwa na butwaa, huku askari yule akikazia tamko lake kwa kusema, mama, kama hutaki kulala rumande mpaka mwanao atakaporudisha simu, basi hakikisha unamtafuta wewe mwenyewe na hiyo simu irudi kabla ya saa 10 jioni. Kama ameshauza aje kutuelekeza amemuuzia nani ili sisi tukaichukua kwa aliyeuziwa kitu cha wizi. Baada ya mkwara huo mkali wa askari kwa familia ya kijana niliambiwa kuwa ndiye aliyenipora simu yangu, dereva wa bajaji anaanza safari na tunarudi tena kituo cha polisi ambako nimeelezwa kuwa niache namba ya simu ambayo askari wale wanaweza kunipata. Nami ninaandika simu ya jirani ambaye ni mpangaji mwenzangu, Akachube Road msikitini. Majira ya saa 6:30 ikiwa ni takriban dakika 120 tangu niondoke kituo cha polisi, jirani yangu ananijuza kuwa ninaitwa kituo cha polisi kwenda kuchukua simu yangu. Ninastaajabu, mbona imekuwa mapema sana? Kiukweli niliamini ningeipata ile simu lakini kwa mbinde sana. Na pengine ingekuwa imeshauzwa na ningeanza mchakato mwingine wa kwenda kumsaka mnunuzi. Ninapanda bodaboda na kumwambia dereva nikimbize kituo cha polisi huku nikiwa na kihoro, kisebusebu na kiroho papu. Ninapofika, ninamkuta askari nje ya kituo na ananiuliza, simu yako ndio hii? Namwambia ndiyo afande. Ananiambia ikague kama kila kitu kipo sawa. Ninaiangalia simu yangu na kwa mshangao mkubwa ninaona ina chaji iliyojaa kwa asilimia 96, wakati nilipokuwa nayo ilikuwa imeshabakia asilimia 15 tu izimike. Kumbe walioiba waliamua kuichaji ili iwe full ndipo waweze kuitafutia mteja. Namuuliza askari, imefikaje kituo cha polisi? Anasema mama mzazi wa yule kijana aliipeleka pale na kuikabidhi, kisha akatimua mbio akihofia kukamatwa na kuwekwa rumande. Kumbe baada ya sisi kuondoka pale nyumbani na askari kupiga mkwara wa kumweka rumande mama mzazi wa kijana yule aliyehusika na uporaji wa simu yangu, mama yule na wanafamilia wote walianza msako wa kumtafuta kijana wao na wakampata akiwa na simu na kumpa mama akaipeleke kituo cha polisi. Naam, ninaichukua simu yangu na kumshukuru askari yule na kiongozi wa sungusungu. Nao wanapokea shukrani yangu na kuniambia tupatie angalau maji ya kunywa basi. Ninawaelewa, ni saa 7 mchana, muda huo jua ni kali kwelikweli. Ninawapatia noti 4 za 10,000 10,000. Watajua wenyewe watanunua maji lita ngapi ili kukata kiu. Wanatabasamu na kuniambia tupo pamoja. Nikaondoka kituo cha polisi huku nikiwaza na kuwazua namna ambavyo vijana wezi na vibaka mtaani wanafahamika kwa uwazi na familia zao, majirani na hata vituo vya polisi na vikosi vya ulinzi shirikishi, lakini kuna kauvivu kwenye kuwashughulikia ipasavyo. Ninajikosoa hata mimi mwenyewe na kujiuliza, hivi ni kwa nini sijataka kusimama kidete kijana yule akamatwe na afikishwe mahakamani na mimi nitoe ushahidi katika ile kesi ili afungwe? Kwa nini nimeridhika tu na kuipata simu yangu na mengine yote nimeamua kuyaacha pale pale kituo cha polisi? Nikajisemea moyoni, kama polisi wenyewe hajaniambia nini kinafuata, basi na mimi limradi nimepata simu yangu, ngoja niendelee na mambo mengine ya utafutaji wa maisha. Napiga hesabu ya gharama nilizotumia kuipata simu yangu. Nikichukua nauli ya bodaboda iliyonipeleka eneo nilipoibiwa kisha kituoni, ilikuwa ni shilingi 5,000 jumla. Bajaji niliyokodi ili kuwapakiza askari na kamanda wa sungusungu ili tuzunguke mitaani kumsaka mporaji, nilimpa 15,000 na fedha ya maji. Fedha ya maji bwana, nilizomlipa yule askari pale alipokuwa na mkuu wa sungusungu ambazo ni shilingi 40,000. Jumla nilitumia 60,000 kuikomboa simu iliyokuwa na gharama ya shilingi 400,000. Naam. Hii ni kalamu ya shahidi wa Jamhuri Charles William inayotokana na kisa halisia kilichomkuta. Hakika zilikuwa ni saa 12 za kuisaka simu janja yake. Mimi ni Khadija Mzee. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kutufollow kupitia Instagram at Day 2 News.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.